Shughuli za usalama zaendelea kuzorota ndani ya tarafa la Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni baada ya vizuizi kushuhudiwa kwa wingi ndani ya tarafa hilo kwenye barabara kuu namba 5 inayounganisha sehemu hiyo na matarafa mengine. Shirika la raia ndani ya tarafa la Fizi imeenda kuwanyoroshea vidole askari jeshi wa FARDC pamoja na makundi ya wazalendo ambao wanaendelea kutoza kodi kwa wasafiri, hata wale ambao wanatumia miguu, huku kila kundi kitoza kwa upande wake. Bwana Jacques Almasi ni mwanasheria toka tarafa hiyo, pia anakuwa mratibu wa shirika la raia, amesema.
Tunatoka kusaisir wa autorités fulani fulani kupitia kibarua chetu ambacho tumewatumia leo kuwaonesha hali ya usalama ambayo inaendelea kuwa ovyo na uhafifu, hali ya usalama kupitia vitendo vya ukiukaji wa haki ya kibinadamu ambavyo vinaendelea kuonekana kupitia vile ambavyo tunaita mabarrières ambazo tunaenda kukutana katika territoire ya Fizi mu RN5 hata kuzingine mabarabara ndogo ndogo. Na hizo barrières ni barrières ambazo zinawekwa na waskari wa kijeshi letu la Kongo na zinawekwa pia na magroupe arme zenye ziko pule mama mu territoire ya Fizi. Hizo barrières zina exige wale watu ambao wako na supervise hizo barrières, wana exige kwa kila mtu kupita, awe mtu ambaye anapatikana kwenye pikipiki wala awe mtu ambaye anapatikana kwenye gari wala mtu ambaye anatembea na miguu. Kwa kupita kwenye barrières hizo, kila mtu ana wajibu wa kutosha pesa 1,000 za kikongomani wala pesa 2,000 za kikongomani. Na wakati kama utoi hizo pesa, unaweza kuwa torturé, c'est-à-dire unaweza pigwa, unaweza tukanwa na unaweza fanyiwa vitendo vyote vile ambavyo tunajua kama ni vitendo ambavyo haviheshimishi utu wa mtu. Na hizo ni vraiment acte zenye tuliqualifier kwamba ni acte zenye zina violer droits humains, na tumeonesha kwamba ni mara mingi mara mingi sana tunaendelea kusaisir gouvernement congolais, que ça soit ba autorité ku niveau national, que ça soit ba autorité ku niveau provincial, que ça soit ba autorité ku niveau local, par rapport na présence na persistance, multiplicité ziko naendelea kuonekana, mabarrières zinaendelea kuongezeka mu territoire ya Fizi. Mais lakini zile zote barua ambazo tunaendelea kuandikia wakubwa, hakuna hata jibu moja ambao wanatupatia kwa manufaa ya raia wetu wa territoire ya Fizi. Na hiyo haiwezi vraiment, inaweza ikatuma climat de collaboration entre population na les autorités en place ikuwe yenye inakufa, climat de collaboration ikuwe yenye inakufa, na inaweza leta mamécontentement zenye ziko mingi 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 sana, maconséquences ziko mingi. Zile barrières zote kufatana na madocuments fulani fulani ambazo autorité en place waishatosha, wamesaisir zile bare ba responsable wanatia zile mabarrières, mais zile documents zinaonekana saa vile hakuna hata réponse mwenye iko favorable, parce que zile barrières zinaendelea kubakia pale na zinaendelea kunyanyasa raia. Ni raia ndio ambao wananyanyasika, raia wa chini ndio ambao wananyanyasika.
Almas amewaomba wakuu viongozi wa tarafa hilo kulivalia swala hilo njuga ili kutafuta suluhisho ya haraka ambayo itawapelekea raia kupata afueni.
Tumeomba kwamba kwa mkubwa watu wakubwa ambao wanahusika na usalama, wakubwa ambao wanahusika na administration territoriale waangalie kama kutakuwa gisi waconvoquer réunion dans l'urgence. Hiyo réunion ambayo itakuwa inaitishwa na wakubwa na inaita presque wale watu ambao wanatia zile mabarrières, dont notamment FARDC na groupe armé, waitishwe pamoja na shirika la raia, tuikale chini tuangalie nini tunaweza tukafanya ili zile barrières zikufe, na wala kama zitabakia zibakie ziko barrières zenye zinafanya sécurité ya nchi kwa kucontrôler, kufanya sécurité ya nchi, mais hapana barrières zenye zitaenda kunyanyasa raia ambao wanapatikana katika tarafa la Fizi. Ni mambo ambayo inauma sana tena sana. Ni mara nyingi tunaendelea kuambia wakuu wa kiserikali par rapport na ile comportement, mais hakuna hata changement moya ambao tunaendelea kuona. Ni mambo ambayo yanachokesha na watu wanaendelea kulalama kila siku kwa siku.
Panza Alain Taxis, The JoFa Media.